Sana mpenzi mtazamaji wa Global TV katika kipindi cha Global Jamii, na leo katika Global Jamii tumekuleta moja kwa moja katika mtaa wa Alale huku Tabata Matumbi, ambapo tunakutana na dada Asha ambaye amepooza kuanzia maeneo ya kiunoni kushuka chini, akiwa hawezi kufanya kitu chochote, hawezi kutembea na bado anahitaji kupata msaada kwa ajili ya matibabu. Zaidi ya miaka 10 amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kupooza. Sasa tutafika mpaka mahali anapoishi ili tupate kujua vitu vingi kuhusu yeye. Karibu sana. Tayari niko na Asha hapa, atapata kutueleza kwamba tatizo lilimpataje na tatizo limempata lini na mpaka sasa kama yeye amefikia hatua gani. Karibu Asha.
Mimi naitwa Asha Kisusa, Mnyamwezi kwetu Tabora. Mimi maelezo haya mwaka 2001 male mamangu aliumwa ghafla tu, tukampeleka, alianguka, tukampeleka hospitali, tukaambiwa pressure. Akaumwa, Mungu akajali, akaleta baraka zake, male mamangu akafariki. Kufariki mwaka 2005 mwezi wa 5, marehemu babangu naye aliumwa naye ghafla tu. Naye tukamuuguza kama mwezi mmoja, naye akaja kufariki. Kwa hivyo kufariki babangu mimi na mimi mwaka 2005 mwezi wa 10 nimetoka kwenye shughuli zangu narudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikasema wewe nikaoge. Naingia chooni kwenda kuoga, na maliza kuoga kutoka ngazi ya kwanza ya pili nikaanguka. Kwa hiyo pale nilipoanguka pale pale miguu ikaina tena nguvu nishapooza. Wakapiga ndugu zangu wakaja wakaniingiza ndani, kuingiza ndani wakachanga kapatikana 300,000. Nikapelekwa hospitali moja ya Tabata. Nikaambiwa daktari akanicheki, akaniambia inabidi afanywe cheki ya mwili mzima tukajua tatizo nini. Ile hela ilikuwa haijatosha, ikabidi anirudishe nyumbani. Waliporudisha nyumbani wakaongeza tena kidogo, nikapelekwa Tabora kwa mamangu mdogo ambaye amezaliwa tumbo moja na mamangu mzazi. Yeye ndo mwanamke peke yake alobakia. Kwa hivyo kwa mamangu mdogo hali yangu ilikuwa ishakuwa mbaya. Mamangu mdogo akanipokea, nikafika pale kwa mama mdogo. Kwa kweli maisha nilikuwa napata kwa mama mdogo alikuwa manyanyaso sana. Mama mdogo alikuwa ananiacha anaenda shamba na anaacha mtoto mdogo wa miaka 6. Mimi hali yangu mbaya na nitanikia kimkeka nalala pale chini. Nikalala pale chini kuanzia asubuhi, mama mdogo anaondoka saa 12 asubuhi, anarudi saa 4 saa 5. Haujanywa chai, hujafanya chochote, unajisaidia tu pale pale. Yule mtoto anakubuza tu anakuweka pembeni, inabidi akusafishe pale, bado mtoto mdogo hawezi. Anakumwagia tu maji anakurudisha tena pale pale. Kula ikawa shida, mama mdogo akirudi usiku, unakuja hata kama kusafisha yule mtoto bado ile harufu ya kinyesi ipo, mama mdogo anatukana. Tumechoka kukuguza, kufa ufi. Mtu unakaa tunapiga sisi tabu. Mimi nabakia tunalia, nikawa sasa nimekonda, kula shida, kuoga kwenyewe ndio hivyo, nikawa nimebadilika rangi mwili mzima, nikawa mweusi. Nikawa nishatoka na ugonjwa ule wa ngozi. Majirani wengine hali ile ilikuwa inawagusa, akija ananiletea chakula kwa kuiba pesa, mama mdogo asijue. Mama mdogo akirudi anamuuza yule mtoto, mtoto akimwambia anawafuata majirani wanamsema. Ikafikia sasa shida zilivyozidi sana, ndugu zangu wakapigiwa simu kwa Dar es Salaam, wakaambiwa. Akaja kakaangu. Hali alionikutana nayo pale ilikuwa mbaya, nilikuwa nimebabuka mwili mzima, lishi hamna, nimelala tu, hali yangu mbaya. Ikabidi kakaangu akachukua karatasi kwa mjumbe. Watu wakamwambia ni bora tu mchukue mdogo wako, hali alikuwa nayo hapa hajaliwi chochote ni mbaya. Kakaangu alinitorosha usiku saa 11 alfajiri. Tukaenda ile Tabora mjini kwa kakaangu anaitwa Sudi, ni marehemu sasa hivi, Mungu amlaze mahali pema, ni binamu yangu. Alivyoniona hali yangu nilivyozofika na alivyokuwa mbaya, ikabidi Sudi alilia sana, akanichukua akasema kesho tumpeleke kwa mganga akamwangalia na nini. Ndugu mtangazaji, akaletwa pale mganga. Yule mganga kuniona akasema mimi nimerogwa, ikabidi nikalale makabuni siku 7. Nililia sana, lakini kakangu akaniambia nenda ufanye dawa upone. Yule mganga akaja kunichukua na sanda, akawa ananifunga ile sanda kwenye rubega. Ananipeleka makaburi, naenda kuanzia saa 11 asubuhi, saa 7 ya usiku mpaka saa 11 asubuhi. Anakuja kunichukua siku 7. Hamna tiba yote nilopona. Akaondoka yule mganga, akaletwa mwingine. Yule mwingine kuniona akasema nina jini limekaa tumboni. Ile jini inabidi mnisamee wa Tanzania, ile jini anakwambia limekaa chini ya kinena. Nigewe dawa nipakwe chini sehemu ya siri upese jini litoke.
Nilikataa, lakini kaka akasema kubali upesi upone. Nikakubali. Ana dawa moja kama pembe la ng'ombe, kachanganya na dawa nyeusi. Ananivua nguo zote, nalala uchi vichali, ananipaka kwa chini. Dada, ile dawa inanuka, inawasha kama upupu, hamna kujikuna na kufunga na kamba nyuma hivi. Basi inawasha dawa, unaivumilia siku 7 sijapona. Akaja tena mganga mwingine wa Kimasai. Akasema huyu amerogwa, akatupiwa jini, nitafuteni kuku mweupe nimtengeneze dawa anywe. Ikatafutwa ule kuku, akatengenezwa ule kuku siku 7 chemshwi. Unakuwa unachukua tu ule mchuzi wako unakunywa. Yule kuku akawa sasa analeta harufu, nakunywa hivyo hivyo bado. Nikamwambia kaka, niache tu nife, naona bado hali yangu inazofu, kukaa siwezi. Mdomo nao ukaanza sasa kama vidonda umetoka, hali yangu ikawa inazidi kuwa mbaya. Nikilala tu nimelala siwezi kuongea. Ikabidi kakaangu akasema basi tumsafirie tu tumpeleke Dar es Salaam, nirudi tena kwa nyumbani. Nikarudishwa nyumbani, nikapokea na baadhi ya ndugu zangu. Nilivyorudi nyumbani hali ilivyokuwa mbaya, kuongea siwezi. Dada mtangazaji, hata ukiniona hivi ni mtu wa kufa kabisa. Nilibadilika hadi rangi, nikawa siwezi kulala, yani nikilala hivi kugeuka siwezi. Ikabidi wachange change ila kapatikana tena kama 100,000, nikapelekwa Tumbi. Madokta Tumbi walivyoniona ikabidi waitwe ndugu zangu. Wakaambia nyinyi mlimfanya nini? Mbona amekonda hivi na tumempima vitamini yote imeisha, damu hana maji. Wakataka kushtakiwa, wakaomba msamaha, wakachanga hela, nikatibiwa. Nilivyorudishwa pale Tumbi, nikakaa pale kwa kakaangu, nikapelekwa Tabata kwa babangu mdogo, ambaye baba mmoja mama mmoja na babangu, baba mzazi ndio alobakia. Nikaa tibiwa tibiwa pale na babangu mdogo, afya yangu ikawa nzuri kidogo, nikaa nina uwezo wa kutoka, wananibeba natolewa nje, nafua, nafanya nini. Lakini baadaye tena wakaja kukaa, babangu mdogo akaanza kuumwa umwa, wakasema tena tumpeleke tena hospitali tukaangalia hali yake. Wakati wanaishia kusema tu kusema. Babangu mdogo alivyokufa nimerudi tu hapa nyumbani. Sasa hivi wanijali chochote, nipo tu. Kula shida, siku nyingine naweza nikakaa siku mbili sijala, nakaa peke yangu, hamna hata ananijali wala kunifuatilia. Naweza nikakaa hapa kitandani na bilingita chini, mkojo ukinibana na kojolea chini. Nguo zangu hizi hapa ambazo nilikojolea jana, mtu akunisaidia sina. Kula shida, nikiona limezidi kwamba sana na sote nenda nje. Wasamaria wema wakipita naomba wananipeleka chooni, wananirudisha. Watu wengine hata nakuta mtu akusaidia kupeleka hata chooni hamna, najisaidia tu ndani. Asubuhi nikiamka nikimuona mtu ananisaidia, naenda kusafisha mwenyewe vitu, nguo zangu naanika. Hamna hata ndugu ananijali, nipo tu. Maisha yangu ndio hayo magumu. Lakini hali yangu ukiangalia hata miguu yangu, nikipata mtu akunisaidia kutibiwa napona, japokuwa imekonda hivi, lakini naambiwa kwamba nikipata hela ya kwenda kufanyiwa cheki mwili mzima naweza nikapona na nikarudi katika hali yangu, lakini hamna mtu ananijali. Nipo tu ndani nashinda na njaa, nalala na njaa. Kama tukia jana sijala. Sasa hivi njaa inaniuma, mtu akunijali hamna. Ndugu zangu wote washakata tamaa, wamesema tule tena sio kupona, na naangalia tu. Hamna mtu akunijali. Wa Tanzania, naomba mnisaidie. Maisha yangu ndio hayo magumu, sina msaada wote. Mtaponisaidia Mungu atawalipa na Mwenyezi Mungu atawajalia. Narudisha shukrani tena kwa babangu Mheshimiwa Magufuli. Magufuli, naomba nisaidie. Makonda wote nisaidie. Magufuli uli hapa mbele ya Mungu. Utasaidia vilema. Mbele yangu na wewe.
Usilie. Usilie.
Magufuli uli hapa mbele ya Mungu. Utasaidia vilema, mbona umeniacha baba yangu? Makonda. Mungu aliniambia mwambie Makonda.
Usilie.
Nimempa mkuu wa mkoa kwa sababu yenu vile.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ndio dada Aisha akiwa katika machungu kabisa, kiumia kwa sababu ya tatizo ambalo amekuwa nalo kwa muda wa zaidi ya miaka 10.
Mheshimiwa Mheshimiwa Magufuli, nisaidie mama yangu. Magufuli nisaidie. Makonda nisaidie, nateseka, Mungu atakulipa.
Nyamaza.
Makonda umegea mkuu wa mkoa, Mungu ameniambia nikwambie wewe. Watanzania nisaidie, nina maisha magumu. Kwa nini nife nyinyi mpo?
Nyamaza. Haya, nyamaza.
Mungu ameniambia ambia Watanzania ndio ndugu zangu. Nisaidieni Mheshimiwa, nisaidie.
Nyamaza.
Nisaidieni jamani. Mungu atawalipa. Nanyanyua mikono mbele ya Mungu, Mungu ambie Watanzania nisaidie.
Basi, basi.
Pepo yangu nitawapa nyinyi nikipona. Na maisha wangu mimi. Nisaidie.
Na hamna mtu ambaye anaweza kumsaidia mpaka sasa kutoka katika hali ambayo yuko nayo, anatakiwa kwenda kutibiwa. Labda mara ya mwisho ulitibiwa katika hospitali gani Aisha? Jikaze usilie, watu watakusikia na watakusaidia. Mara ya mwisho ulitibiwa katika hospitali gani?
Sijatibiwa, nilienda Tabata Roma, hapa kuna hospitali moja ya Kichina. Waliniangalia tu wakaniambia waone tatizo, lakini inatakiwa nifanywe cheki mwili mzima. Hela ndio ikawa hamna, haijapatikana.
Na walikwambia kwamba ukienda hospitali gani pengine unaweza ukatibiwa na tatizo lako likaondoka kabisa, ukarudi katika hali yako ya kawaida, kwa sababu wewe hukuzaliwa hivyo?
Waliniambia Muhimbili.
Muhimbili. Kwa hiyo Muhimbili tatizo lako linaisha kabisa.
Wataenda kunicheki mwili mzima afu ndo natamaliza tatizo langu.
Na uliambiwa kwamba ukipata kiasi gani cha pesa ndio kinaweza kikasaidia wewe kurudi katika hali yako?
Waliniambia cheki mwili mzima 500,000 bado matibabu.
Kwa hiyo inaweza ikagharimu kama shilingi ngapi?
Kwa sababu waliposema cheki mwili mzima 500,000 kwenye matibabu sasa bado sijajua. Kwa sababu Muhimbili kwenyewe sijaenda, niliambiwa tu hospitali ya Tabata Roma.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjiomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.